Katika kutia nguvu suala la fistula duniani, kampuni ya mtandao wa simu wa Vodacom umeanzisha siku ya fistula duniani. Hebu tuangazie zaidi taarifa hiyo kutoka Vodacom.
Akizungumza katika maadhimisho hayo yaliyofanyika katika hospitali ya CCBRT, Sandra Oswaldi, meneja ruzuku Vodacom, amesema kupitia kampuni mama ya Vodacom wametoa bilioni 8 kwa ajili ya ujenzi pamoja na kueneza elimu ya fistula.
Kwa ujenzi ya hospitali ya kina mama, yani maternity hospital, kupitia kampuni mama yetu ya Vodafone Foundation ambayo iko Uingereza, tulitoa bilioni 8. Katika hiyo bilioni 8 ilikuwa ujenzi, lakini pia ilienda zaidi katika kueneza uelewa wa fistula. Kwa huko kuna fistula campaign mwaka 2012, 13, 15 tulifanya kampeni kubwa sana za kitaifa.
Pia Sandra ametoa rai kwa mabalozi waliopata elimu ya fistula watoe elimu kwa wengine ambao bado hawajajua jinsi ya kujikinga na ugonjwa huo.
Kupitia mabalozi watoe ushirikiano kwa mabalozi, kwa sababu mabalozi wengi wao ni wanawake ambao wameshakuwa na fistula wakafanyiwa upasuaji, kwao wanauelewa na wanaamini kwamba ni kitu ambacho kinaweza kukatibika. Kwa hiyo wale ambao wanauoga ni vizuri sana pale wanapofuatwa na mabalozi wetu ambao wametapakaa nchi nzima, wakawapa nafasi ya kuwasikiliza mabalozi ili waweze kupata huduma ambao ni stahiki yao. Yeah.
Nilikusomea habari hii, mimi ni Halima Kiure, Tabibu Habari.